Okay, Codex, mambo vipi?
Poa, vipi?
Niko poa. Bwana, kuna kitu kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kwa maproducer wetu wa ma legend pamoja na wa sasa hivi. Tuliona imeanza conflict kati ya maproducer sasa hivi kina S2kizzy. S2kizzy akasema kwamba yeye ndo producer mkubwa ambaye anafanya vizuri sasa hivi na hakuna ambaye atakayetokea, lakini wengine wakaja wakamwataki, wameomba kikao. Codex, mimi nataka maoni yako on this time. S2kizzy ni kweli anastahili kung'ang'ania kwamba yeye ndo producer mkubwa anayefanya vizuri ama ndo maneno ya watu kwamba anabebwa na wasanii?
Ukweli ni kwamba kwa sasa hivi S2kizzy ndio producer namba moja na yuko sahihi kabisa kabisa akisema kwa sasa hivi yeye ndio producer ambaye anafanya vizuri. Unajua hakuna kitu kigumu ambacho watu wengi wanagoma kukubali, hasa producers wa zamani, kwamba kila nabii na zama zake. Walifanya vizuri sana wakati wao, lakini time hii hapa ni time ya S2kizzy na kuna fakti nyingi sana ambazo zinamfanya S2kizzy awe producer bora kwa sasa. Yeye ni producer pekee ambaye kwa sasa hivi kwanza nami Grammy walimnominees, unakumbuka walimtambua. Kingine pia ngoma zake nyingi zimekwenda duniani. Koma Sava na ngoma kama hizo kiukweli sasa hivi zimeenda. S2kizzy kwa sasa hivi ndio producer bora na ndio anafanya vizuri kabisa, hilo no doubt.
The way wanavyosema kwamba anabebwa na wasanii kwa sababu anafanya na wasanii wakubwa like Diamond Platnumz ni msanii ambaye tayari kaishatoboa kinamna fulani, that's why anafanya vizuri. Ni kweli kuna mchango wa Diamond katika mafanikio ya S2kizzy ama ni S2kizzy na ujuzi wake na creativity zake? Tunakumbuka way back aliwahi kutupa the way anatengeneza beat, nakumbuka ilikuwa ni quarantine. Yes, so nataka uniambie ni creativity zake ama ni ukubwa wa Diamond na wasanii wengine wakubwa?
Ukweli ni kwamba kama S2kizzy asingekuwa mkali, basi hata Diamond pia asingeenda kufanya naye kazi. S2kizzy ni mtu ambaye toka anatoka alionyesha kwamba alikuja na kitu cha kitofauti kwenye soko. Unakumbuka kila kitu kwake kilikuwa ni idea. Umehitaji wimbo wa karantini hapo, alichomeka simu yake ya iPhone charge, kale kamlio kalikotokea pale ndo akakaloop kakatokea beat ya karantini. Lakini pia ameshafanya vitu vingi sana vya kitofauti. Kama unakumbuka wimbo wa Pato Ranking na Richard Mavoko, unakumbuka alivyokuwa anatumia ile inaitwa
Let's go.
Let's yeah.
Tuendelee.
Kinaitwa nini kile? Naitamani kuikumbuka ili yeah, okay.
Bwana kijua kinaitwa.
Yeah. Ni mtu ambaye ameonyesha creativity katika namna zake ambazo anatengeneza biti zake, utofauti kabisa. Kwa hiyo ndo kitu ambacho soko kilikuwa kinahitaji kwa namna ile. Walikuwepo producer wengi sana kwa wakati huo wanafanya vizuri, lakini S2kizzy alikuja na bidhaa mpya kwenye soko ambayo ikamfanya wasanii wote waende kwake. Point ya kusema kwamba kwa sababu anafanya kazi na kina Diamond na kina nani ndio maana yuko pale na kina Zuchu nini ndio maana inamweka pale, kwa sababu wale watu wanafuata ubora wa quality, wanafuata ubora wa kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo asingekuwa hivyo hata wasanii pia wasingeenda kufanya naye kazi. Kwa hiyo hiyo fact naonaga haina nguvu kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay, the way anavyoji proud kwamba yeye ni msanii ambaye ni, I mean, ni producer ambaye anafanya vizuri, inaweza ikaleta church maybe kuweka competition na kusababisha wasanii, I mean, wa maproducer wengine wa fight kufika sehemu fulani, na je, inaweza ikasaidia kukuza muziki kinamna fulani ama ndio itawafanya wa drop zaidi?
Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kuna time inafika unaona kabisa kuna kitu kizuri unakifanya lakini watu hawakuambii au watu wanachukulia poa. Si mbaya kuwaonyesha kwamba anafanya kitu kizuri. Anachokifanya S2kizzy ni kitu poa sana kuwaonyesha kwamba yo, na anapenda anawakumbusha kumbusha, jamani, jamani, mkae mkikumbuka kwamba mimi ndio producer nilifanya hivi, nilifanya hivi, nimetengeneza hit song za kutosha. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo siona kitu kibaya ambacho nakifanya, na too good for the game, kwa sababu inawapa chachu pia producers wengine wanaochipukia na vitu kama hivyo kuona kwamba yes, sasa inabidi na sisi tuamke, tuchangamke, game inahitaji hivi. Kwa hiyo S2kizzy kujisifia kwangu ni safi sana, na aendelee tena, ongeze spidi. Yani inaamsha, umeona ile inaamsha hata producer wa zamani nao pia wanaona ah bana, inabidi tufanye kitu fulani extra ili vitu viende. Kwa hiyo point ya kujisifia ni point nzuri sana, kujipa maua sometime. Hata wewe ukiwa watu wanachelewa kukupa maua, jipe mwenyewe tu.
Okay, presenter bora Tanzania sasa hivi. Anyway, tukiendelea papo kwa maproducer, tunakumbuka Master J amekuwa ni moja kati ya watu ambao akikosoa muziki wa Tanzania alianza na wasanii na kusema kwamba hawawezi live performance. Kulikuwa kuna conflict kubwa sana kati ya wasanii pamoja na yeye, walimwataki kwa wengi sana. Akatoka hapa akaenda kwa maproducer na kusema kwamba hawatambui kama maproducer, lakini anawatambua kama hitmakers. So yes, beat makers. On this time Is like kibao kimemrudia yeye. Juma Nature ambaye ni mtu ambaye ameanza naye since way back, na Juma Nature pia ni msanii mkubwa kwa sababu tukumbuke msanii wetu aliwahi kusema Diamond Platnumz ambaye ndo msanii anayeangaliwa kwamba yule ndo mtu ambaye alimuinspire yeye kuingia kwenye muziki. So ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana, ma legends wakubwa ambao wanatakiwa waangalie. Amekuja kusema kwamba hamfahamu Master J kama producer, lakini anamfahamu ni mtu tu ambaye alinunuliwa vifaa na baba yake na kuanza kufanya muziki. So hana skills za uproducer wowote, yani hajui chochote. Yes. Lakini pale kwenye Instagram yako nimeona is like umemkingia kifua legend Master J. Codax, nataka kugombana na watu ama ni kitu gani ulikuwa na kitarget?
Pointi ya Juma Nature kusema kwamba Master J hakuwa producer, alipata bahati tu ya kununuliwa vifaa, kiukweli ni pointi ambayo haina nguvu. Kwa sababu gani? Master J ni producer ambaye ana heshima kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amevitengeneza. Nakupa hii, ndio producer pekee ambaye ameanza wakati huo mpaka sasa studio yake bado iko on miaka 30 mpaka sasa hivi MJ bado inafanya kazi. MJ Record imetengeneza producer wengi wapya mpaka sasa hivi tunaye Daxo Chali. Kwa hiyo wote ambao wakina Majani, wakina Soundcrafters wote walifunga studio, lakini yeye mpaka leo hii ukienda Mikocheni pale studio ipo na inafanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mafanikio makubwa, consistency na kuzalisha watu katika kazi zake. Hit song ametengeneza za kutosha sana. Juma Nature naye pia ni moja kati ya watu ambao wamepita katika midundo ya Master J pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko wazi. Lakini Master J kuna kitu kimoja ambacho kinamtafuna. Master J amechagua ku criticize game. Amechagua kuwa mtu wa kusema kila kinachoendelea kwenye game. Hapo ndipo yanatokea vitu positive na negative. Wapo ambao wanamsupport wanamuelewa, wapo wengine hawamuelewi kabisa. Kama point yake ya kusema sasa hivi wengi sio producers, wengi ni beat makers. Ni pointi ambayo kiukweli producers wa sasa hivi wameona kama wanadogoshwa harakati zao, na mimi siungani naye mkono katika hilo. Beat makers, kumwita producer beat makers, hiyo inakuwa sio kweli kabisa, kwa sababu maybe hana uwezo wa kumaliza mixing na vitu kama hivyo, anatengeneza beat na vitu kama hivyo, huyo tayari ni producer, hiyo ni part ya producing. Kwa hiyo point yake ya kusema producers wa sasa ni beat makers ni point ambayo inashusha jitihada, na kiukweli mimi siungani nayo. Lakini siku zinavyozidi kwenda kwa mambo yanayotokea, unakumbuka msala wake na Alikiba, hii iliyotokea jana na Juma Nature, inazidi kudogosha na inazidi kufuta ile legacy ambayo aliitengeneza. Natamani sasa ingekuwa ni wakati wa kukaa chini na kuacha tu ile legacy yake endelee kubaki hapo kwa heshima, kwa sababu anavyoendelea ku criticize hivi watu nao watazidi kumcriticize. Kwa hiyo inazidi kushusha heshima yake katika game. Kiukweli ametengeneza heshima kubwa sana toka enzi hizo, ana vitu vingi sana vizuri vya kuviimba. Unaona mtu kama P-Funk Halfan Majani, yaani mtu ambaye hayuko sana mbele katika mitandao ya kijamii, hivyo heshima yake inabaki pale, alivyovitengeneza vinaendelea kubaki pale. Lakini ukija katika ulimwengu wa digitali wa sasa hivi, ukitaka kucompete na Gen Z mwenyewe anaita watoto wa Bukube, wamechachuka kinoma, hatuweze kuenda nao sawa. Atajikuta mwisho wa siku watu wanamvunjia heshima kwa namna moja au nyingine. Unakumbuka ya Alikiba, watu walikuwa nayo kadi matusi ya nguoni, unaona kabisa mbona kama legend anadharaulika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyovifanya ni vizuri sana, ametengeneza vikubwa sana kwenye game, viendelee kubaki tu hapo, asije akavishusha kutokana na hiki ambacho anakifanya ku criticize game, kwa sababu ukichagua kuwa criticizer kwenye mitandao chochote kinaweza kukukuta. Unaona kama wakazi vile, yule amechagua njia hiyo, ana criticize, wapo wanaomuelewa, wapo ambao hawamuelewi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Master J nashauri aachane tu na hivi vitu, abaki tu kama mshauri sehemu ambayo kitaalam kabisa, kitaaluma anashauri, lakini ku criticize kila kinachotokea. Ukimfuata Master J, bwana Harmonize amefanya hivi, anakujibu Diamond kafanya hivi, hapana. Hiyo itaendelea kumshusha na heshima yake ni kubwa sana.
Maybe anataka kuweka hivi ili aendelee kutoa ushauri in order kukuza muziki kinamna fulani. Kwa hawa watoto wa buku tatu anaowaita, labda anataka kukuza muziki kinamna fulani, that's why inakuwa anataka kutoa ushauri, lakini the way wanavyochukulia ushauri wake wanamchukulia kawaida maybe.
Ana waga na pointi sana na ana logic, ukitulia vizuri ukimsikiliza, lakini delivery yake mara nyingi inakuwa haipokelewi vizuri, kama kusema Alikiba ni mbanapua direct kabisa, Alikiba ni mbanapua, au sasa hivi hatuna producers, tuna beatmakers. Sidhani kama anatengeneza kitu kizuri katika game kwa staili hiyo. Natamani ingekuwa anatumia maneno mazuri ya kucriticize basi ingekuwa inaeleweka, lakini anayemfuata mtu direct kabisa kwamba Alikiba, Alikiba, Alikiba. Na ana staili yake moja nilionaga anasema wengi sasa hivi sio wasanii, ni entertainers. Mtangazaji anamtajia Diamond, Diamond sio msanii, ni entertainer. Harmonize, Harmonize sio msanii, ni entertainer.
Kwa staili hiyo ambayo unatumia kuattack watu direct, lazima tu heshima yako itashuka kwa namna moja au nyingine. Narudia tena, alichokipanda Master J kwenye hii game ni kikubwa sana toka Bongo Flava inaanza. Anatumia hii style yake, watu wanaidogosha na waanza kumuona kawaida. Kama sasa hivi kuna kitu kinaingia vichwani kwa watu, Master J anaonekana alikuwa ni producer wa kawaida sana kutokana na watu wanavyoona comment na vitu kama hivyo kwenye mitandaoni. Natamani kuna muda ukifika wanakwambia player mzuri au performer mzuri anajua muda mzuri wa kuacha stage. Huu ni muda wa Master J kuacha stage sasa, akae atulie. Yeah.
Kwa hiyo Juma Nature amemkosea Master J ama ni Master J kasababisha kukosewa?
Ukifuatilia na Master J, Juma Nature ni mtu kwanza ambaye ametoka kwenye mikono ya P-Funk Halfan Majani, na nyimbo nyingi za Juma Nature zimefanyika chini ya P-Funk Majani. Kwa hiyo upande wa pili kule kwa Master hakuwa na kazi nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo ni rahisi sana kwake yeye kukosoa upande wa pili, kwa sababu zamani kama unakumbuka producers wawili kulikuwa kuna competition pia, ilikuwa ni kama Simba na Yanga fulani hivi. Kwa hiyo Juma Nature ni mtu wa upande wa pili, yani yule ni zao la Master J kabisa, yani zao la Master J. Chorus nyingi ambazo unazisikia zimetoka kwa Master, I mean, oh yeah.
Kwa P-Funk.
Kwa P-Funk.
Yes.
Tunaweza tukarudia. So, kwa hiyo Juma Nature ni zao la P-Funk Halfan Majani kabisa. Chorus zake nyingi ambazo unazisikia, nyimbo nyingi ambazo alifanya zimetoka kwa P-Funk. Kwa hiyo huku upande wa pili kukosoa ni kawaida. Tuna kingine pia hii kitu maybe katikati yao hawa watu kulikuwa kuna utani ambao sisi hatujui, ambao wanaweza kutaniana kwa staili kama hiyo, lakini kwa maneno yaliyotumika pale inaonekana kama ni kitu fulani serious sana. Kiukweli Juma Nature amekosea kutoa kauli ile kusema kwamba Master J hakuwa producer, alipata bahati tu ya kununuliwa vifaa na baba yake akaanza kufanya kazi za production. Amemkosea kwa ukubwa sana, kwa sababu historia itampinga sana. Ametengeneza hit song za kutosha, timeless song nyingi za kutosha, tena hakuishia tu kwenye hip hop na bongo flava. Yule ni mtu ambaye alikuwa afanya taarabu, yule mtu historia inaonyesha amefanya nyimbo za dini pia, amefanya nyimbo za mabendi wakina TOT, wakina Twanga Pepeta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo heshima yake ni kubwa sana. Yeah.
Yes, okay. Kidogo lakini fact. Asante sana Codex.